So dakta, uhali gani hapo ulipo? Natumai mzima buheri wa afya. Historia ya ndoa za kupangwa si ya jana wala juzi. Kisengere nyuma kitakupeleka miaka zaidi ya 2000 nyuma kutoka enzi za Biblia. Wayunani hata Wasamaria waliwachambua na kuwachagua watoto wao, kuwachagulia wake na waume wangali wachanga, na walikuwa wakijua huyu na yule watakuja kuoana siku moja. Mfano mzuri ni wa Maria na Yusufu, wazazi wa Yesu. Katika jamii za Wahindi hili vilevile si geni, lilishuhudiwa hadi sasa linashuhudiwa vilevile. Wakati huu ni kwamba umeshuhudiwa katika familia kwasi za mifumo ya ufalme kule Uingereza. Kwa mfano, mwanamfalme Charles na binti mfalme Diana wa Uingereza miaka ya 90. Mtazamaji, lengo kuu likiwa ni kudumisha utajiri kati ya familia tajiri, yani utajiri usitoke nje ya malango yao. Afrika, mfalme Mswati wa nchi ya Uswazi huwa anaanikiwa mabinti wa sampuli sampuli ili kujichagulia katika hali inayodhihirisha na kudhaniwa na wengi kwamba ni mipango na wala sio mapenzi. Mtazamaji, hapa Kenya vilevile baadhi ya jamii zinazosifika kudumisha mila na tamaduni kama vile jamii ya Maa bado zinaendesha mipango hii japo kichini chini. Tatizo kuu likitajwa kwamba ni kuwahusisha wasichana wachanga kwenye ndoa hizi za kupangwa. Je, shida ni ndoa za kupangwa ama ni jinsi ya kuzipanga? Penzi ni penzi tu, liote kabla ya kukutana ama hata baada ya kukutana. Kweli kwenye kupendwa huwa kuna juha, wala hana maarifa juha huyu. Na ndio maana leo tumeamua kulibwaga hili swala zima kikangoni tuweze kulijadili kwenye Gumzo la Sato. Karibu twakuuliza swali kwenye mitandao. Je, unadhani ndoa za kupangwa zilikuwa na heri na kufana zaidi kuliko za sasa? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, Gumzo la Sato ndio alama ya reli. Zungumza nasi. Je, unadhani ndoa za kupangwa zilikuwa na heri na kudumu zaidi kuliko za sasa? Je, zikumbatiwe upya? Bila shaka ndo mdahalo wetu, ndoa za kupangwa. Karibu kaa kitako uweze kufaidi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Lofty Matambo, na kama ilivyo kawaida jamini, studioni huwa siko peke yangu, niko na wageni wangu ambao wako tayari kuweza kulibabadua swala zima hili. Tutakuwa na Tom Mako ambaye huyu ni mpenda mila ya jamii ya Maa na ana wake wawili ambao wote aliwaoa siku moja kwenye harusi moja. Vile vile tuko na Masi na Shipai ambaye ni mtetezi wa wasichana na muasisi wa wakfu wa Mercy Mission. Pia tuko na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wetu wa ndoa kama kawaida kila Jumamosi, na vile vile ni kungwi. Lakini pia tumeongezewa mgeni anayejulikana kama Abigail Kapei ambaye ana umri wa miaka 14. Msichana huyu ambaye bado yuko shuleni, anatoka shule ya bweni ya Ilbisil ambayo ni ya kuokoa wasichana wanaoozwa na kupelekwa katika ndoa za kupangwa. Jamani, karibuni sana kwenye Gumzo la Sato. Kengele yangu iko wapi Bikazo jamani?
Tena ishapotea.
Manake tuanza vipi bila kengele?
We uiwapi kengele babu Njenje?
Aha.
Aha.
Mtazamaji, endelea kuzungumza nasi mitandaoni, lakini nafikiri kwanza kabisa tuweze kufahamu kwa kina kabisa habari yotokako Masi.
Salama za kwako.
Mimi mzima kabisa na wanagumzo pia ni wazima.
Aya.
Aha, umetoka maeneo ya Ilbisil pamoja na Abigail, sio?
Ndio natoka Ilbisil, lakini nyumbani kwetu sisi ni Loitoktok na naishi hapa Nairobi.
Unaishi hapa Nairobi.
Ndio.
Safi kabisa. Na Abigail, wewe nawe mzima?
Mzima.
Mzima. Aha. Unatoka upande gani haswa mbali na Ilbisil? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Marba.
Marba.
Ndio.
Marba iko kaunti ya Narok.
Hapana.
Kaunti ya wapi?
Kajiado tu.
Iko kaunti ya Kajiado.
Ndio.
Ehe. Bikazo, nawe umetokea wapi?
Atakaje?
Umetoka upande gani Bikazo?
Kaunti ya Kajiado.
Kaunti ya Kajiado pia wewe. Kwa hivyo uko na nyumba pale sio Kimau labda, si neno. Na mtazamaji, nafikiri moja kwa moja kabisa tuweze kufahamu kisa chako Abigail. Nimekusikia kidogo kabla kuingia hewani na ni kisa cha kusikitisha. Tueleze tu, manake tufahamu kwamba wewe uliweza kuokolewa wakati fulani kama miaka mitatu minne iliyopita ulipokuwa unaozwa. Kisa hiki kilikupata ukiwa wapi? Ilikuwa namna gani ili mtazamaji aweze kukufahamu na kukuelewa?
Nilikuwa nyumbani kwetu.
Utazungumza tu kwa sauti, usiogope.
Ongeza sauti kidogo.
Nilikuwa na wazazi wangu, naishi na wao.
Nilikuwa na shule yenye ilikuwa mbali na ndio nilikuwa nasomea. Nikasomea hiyo shule mpaka nikafika class 2. Penye nimefika class 2 nikatolewa nikaekwa tena yenye iko karibu na nyumbani nikasomea mpaka class 5. Sasa babangu hakuwa na uwezo ya kutusomesha juu tulikuwa wengi kwetu, juu nilikuwa na ndugu zangu wengi. Wakakataa shule, mwingine alifika form 4 akakataa shule. Karibu wote wakakataa shule, kuna wenye sahii wako kazini machungani. Ningependa hata na wao wakuwe shuleni lakini sina uwezo.
Mhm.
Nilipokuwa hiyo shule ingine yenye ilikuwa karibu, nilifika class 5. Venye nilifika class 5, babangu hakuwa na uwezo ya kunisomesha ili akanitoa shuleni. Nikakaa bila kwenda shuleni karibu wiki moja hivi. Sasa wakadiscuss na ndugu wangu mkubwa. Akamwambia ndugu wangu akuje aniulize kama nataka kuolewa.
Mhm.
Ilinibidi niseme nimekubali kuolewa kwa sababu singeweza kusema sitaki kuolewa. Ningesema sitaki kuolewa kuna kenye kungetokea na singejua nini ndio kingetokea.
Mhm.
Sasa mi nikakubali kuolewa. Huyu brother yangu mkubwa mwenye ametumwa kwangu akuje aniulize hivyo alikuwa na bibi. Sasa mi nikapewa ndugu huyo bibi yake. Nikapelekwa na huyo brother yangu kwa pikipiki mpaka kwa huyo brother wa bibi yake. Ndio sasa bwanangu.
Mhm.
Tukakaa na huyo mtu mpaka 9 months.
Ukakaa na huyo kijana kwa miezi 9. Mhm. Kama mke na mume. Aha.
Sasa venye nimekaa naye, wakaona kama ndaeza toroka tena, wakaona wanitolee ID.
Mhm.
Wakanikatia ID. Venye wamenikatia ID ndio nisitoroke tena. Nikatulia nikapewa nikatia, wakamaliza kunikatia ID. Venye wamemaliza kunikatia ID, wakaleta nyumbani, nikakaa tu naye, nikaendelea kukaa naye. Sasa ikanibidi siku ingine akaniambia naomba koti niende juu anaenda kazini.
Mhm.
Anaenda kazini. Sasa venye alikuwa anataka kwenda kazini, akaniitisha koti ya pikipiki.
Mhm.
Ilikuwa na wallet yake ndani. Nikachukua hiyo koti yake, nikafungua, nikatoa hiyo kibeti yake. Nikafungua hiyo wallet yake, nikatoa hiyo ID yangu. Juu hakuwa anataka mimi nibebe hiyo ID. Venye nimetoa, nikachomoa hiyo ID yangu, nikaficha, nikairudishia wallet yake kwa koti yake, nikamletea nje.
Mhm.
Hakukumbuka kuangalia kama bado ako nayo.
Huo ulikuwa mwaka gani huo?
Sikumbuki.
Hukumbuki, lakini kama miaka mingapi iliyopita?
Sahi
Huo wakati ni kama miaka mingapi imepita kutoka wakati huo?
ilikuwa 9 months.
Nasema kutoka leo ni kama miaka 5 nyuma, miaka ama miaka 4.
Tangu nitoke hapo ni miaka 5.
Miaka 5. Manake huo wakati tunasema ulikuwa darasa la 5 na sasa
Sahi niko 8.
uko darasa la 8 sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama miaka 3, kama miaka 4 hivi. Aha. So ukachukua kitambulisho.
Nikarudishia wallet yake kwa koti, nikamletea koti yake nje.
Mhm. Mhm.
Akavaa koti, akaingia kwa pikipiki, akaenda kazini.
Naam. Mhm. Kwa hivyo ulikuwa na umri wa miaka 14 huo wakati ulikuwa na umri gani wakati huo?
Sahi niko na 14, siku hiyo nilikuwa na 13.
Aha, kama ni miaka 3 nikipiga hesabu labda ulikuwa na miaka 11 ama 12. Sasa kitambulisho ulipataje na ulikuwa hujafikisha umri wa miaka 18?
Alienda kuniongezea miaka.
Alienda akakuongezea miaka. Na kwa hivyo hukuitwa na serikali labda kwenda kuulizwa babako mamako, ama yeye alienda tu akapeana majina, akapeana miaka na akapatiwa?
Tulienda naye akapeana miaka.
Aha.
Huko kwanza hata huko penye anaishi, penye ndio kwao sasa.
Mm.
Wasichana wengi ukiwaona ni wadogo hata wanafaa kuwa shuleni lakini wameolewa.
Na wako na kitambulisho.
Wako na kitambulisho. Tulikuwa tunapanga laini wote tumetoshana wote.
Mm.
Saa mimi basi sikuwa nimetoka tu kwa hiyo area, nimetoka kwa area ingine.
Mm.
Saa mimi venye nimemletea koti, akavaa akaenda kazini.
Mhm.
Mi nikajipanga, sijakunywa chai nikatoka. Nikafunga nyumba, nikaeka funguo hapo kwa mlango, nikatoroka.
Mm.
Venye nimefika juu hapo ilikuwa maili wa. Venye nimefika town ya maili 9, nilikuwa napita lami, Basi ya shule ikakuja, lakini sikusoma jina ni basi ya shule gani.
Mhm. Mhm.
Sasa mwalimu alikuwa ndani ya hiyo basi, akaniuliza, we mtoto unaenda wapi? Nikamwambia hakuna.
Mhm.
Akaniambia niambie unaenda wapi juu nitaweza kusaidia. Nikamwambia natoroka. Akaniambia unatoroka wapi? Nikamwambia usitake kujua sana, achana tu nayo.
Mhm. Mhm.
Akaniambia nitaweza kusaidia.
Mhm.
Nikamwambia basi nisaidie, lakini usitake kujua chochote kunihusu.
Naam.
Akaniambia sivyo ndio utafanya, unaenda wapi? Nikamwambia naenda hadi Bisil. Unajua penye anaenda Bisil.
Mhm.
Akaniambia ingia kwa basi. Nikamwambia hapana. Ingia basi juu ni ya wenzako, hakuna kenye nitakufanyia. Nikaingia ndani ya hiyo basi. Tukiwa tunakuja kwa njia kwa hiyo basi, akaanza kuniuliza tu maswali, akaniuliza kama basi hutaki kuniambia story yako, kama unatoroka, acha basi niende nikuajiri nikupee kazi.
Mhm.
Nikamwambia mimi sitaki kazi juu najua penye naenda.
Mhm.
Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda shuleni. Naenda shuleni, uko na sponsor? Nikamwambia niko na sponsor. Nilimdanganya niko na sponsor. Nikakuja kuna group, nikakuja hadi Bisil, kuna group yenye inaitwa Good Neighbors, Good Neighbors Kenya.
Naam. Good neighbors.
Kenya yenye ilikuwa inasaidia huko kwetu kupeana msaada.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa najua hadi kwa ofisi yao, juu imeandikwa tu hapo juu ni group kubwa sana yenye inajulikana hapo Bisil.
Naam.
Nikaenda nikaingia ndani ya hiyo ofisi, wakaniuliza umetoka wapi? Nikagonga bisha, nikabisha mlango nikaingia ndani. Penye nimeingia wakaniuliza umetoka wapi? Nikawaelezea ni early marriage.
Kisa chako chote. Ehe.
Wakaniambia sasa tutakusaidia aje? Wakasema acha tuone venye tutakusaidia. Walimpigia ni kama walikuwa wanajuana na head teacher wa Bisil Boarding Ole Lantei.
Mhm. Mhm.
Wakampigia simu, Ole Lantei hakuwa shuleni, lakini kuna madam mwenye wa hiyo shule mwenye alikuwa anaishi hapo shuleni. Wakamuuliza hivi, tutaweza kuja shuleni, tuko na mwanafunzi rescue mwenye tunataka kumleta hapo shuleni.
Mhm. Naam.
Head teacher akasema haina shida, mpelekeni tu, lakini mimi siko shuleni.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa Good Neighbors wakanipeleka hadi hapo shuleni. Tukapatana na huyo madam, huyo madam akanipeleka kwa matron mwenye anakaanga na hawa rescue center. Nikaendelea kukaa nao.
Naam. Kwa hivyo nataka nikupeleke pahali kidogo ili mtazamaji akuelewe. Ukachukuliwa na kutoka hapo ulikuwa darasa la tano, ukarudia darasa la tano, ukaendelea kusoma,
Sijarudia darasa la tano.
ukaingia darasa la ngapi?
Nilikuja nikaruka darasa la sita.
Mhm.
Niliruka hiyo darasa la tano juu sijasomea sana.
Naam.
Nikaruka la saba, nikaenda la nane.
Mm. Aha. So
Juu sikuwa nataka nikutiwe na CBC.
ukuwa unataka upitwe na CBC. So tunataka kuelewa kutoka wakati ulipopelekwa pale, je, ulitafutwa na babako, wazazi wako, mme wako alikutafuta alikuwa umeozwa mapema?
Ndio alinitafuta.
Wakakupata?
Hapana, mimi ndo nilienda kumpigia simu.
Ulimpigia simu ukamwelezea uliko? So, bado mnawasiliana ama mlikosana?
Sijamueleza.
Kila mtu amefuata shughuli zake?
Tumekosana, kila mtu amepita shughuli zake.
Amefuata shughuli zake. Nyumbani umewahi kurudi hiyo miaka yote mitatu?
Sijawahi rudi.
Hujawahi kurudi.
Hapana.
Na huu mpango huu wa hii ndoa ambayo ilipangwa mapema mkiwa wachanga ama ulivyokuwa msichana ndo ukatafutiwa mume? Maanake kuna zile ndoa ambazo ukizaliwa unaambiwa wewe utolewa na yule, wewe utolewa na yule. Ulipangiwa hivyo ama yako ilikuwaje?
Mimi sijui ilikuwa kuaje juu huyo kijana alikuwa babake na babangu ni marafiki sana, hata venye babake alikuja kuaga, babangu ndiye ameenda hiyo boma kuwatenganisha wa vijana kuwapea mali.
Mm. Mm. Naam.
Venye babake aliaga, walikuwa mabeste sana.
Aha.
Sasa huyo kijana alikuwa anakuja kwetu kuhamisha ng'ombe zao kuleta kwetu.
Mm.
Sasa nakaa tu kimchezo alikuwa anasema ni bwanangu. Sasa ikaendelea hivyo, sijui ikakuwaje.
Mchezo mchezo tu hivyo, mzaha mzaha, mwisho ikatumbukia usaha. Mtazamaji, kisa chake Abigail ni mojawapo tu kati ya visa vingi kabisa ambavyo kiukweli Ni vya kusikitisha vya watu kulazimishwa kuolewa, kuoa kwa watu ambao labda hawawapendi. Na Mercy wa Mercy Mission Foundation ni mmoja wa wale ambao wanazunguka katika hizo kaunti, si Kajiado, si Narok, kujaribu kuwatafuta mabinti kama Abigail. Tutakuwa tunarudi vile vile pia kuzungumza na mwalimu wake mkuu Abigail ambaye anajua kwamba tuko naye hapa na ni mmoja wa wale ambao wanasaidia kuwaokoa katika muda usio mrefu. Usiondoke, tutarejea muda si mrefu, tuchukue pumziko fupi ndani ya Gumzo la Sato. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Gumzo la Sato. Tumekuuliza swali mitandaoni, manake mimi nimewaambia jamani, ukipendwa umependwa, haijalishi huu mume ametoka wapi. Manake nakumbuka mimi enzi zetu tukiwa wachanga na tukikua, na Kadzo hapo utaniunga mkono, tulikuwa tunashuhudia shangazi ndo anakutafutia mume, anakutafutia mke. Kabla labda kuingia zaidi kuangalia, nataka uchachawize tu kidogo Bikadzo kisa chake Abigail. Je, unaona tofauti ya kisa chake Abigail na zile enzi ambazo unazungumzia ilikuwa ni ipi? Maanake watu wanasema hizo ndoa zilidumu zaidi hata kuliko za sasa.
Lakini hazikuwa za watoto wadogo kama hawa.
Naam.
Walikuwa wanaheshimu sana watoto wadogo na elimu.
Ehe.
Na hata ungeonekana umechukua mtoto mdogo kama huyu umempeleka kwa bwana, manake sana sana si walikuwa wanaletwa usiku.
Mhm.
Asubuhi chifu ako hapo na mzee wa mtaa.
Naam.
Manake ilikuwa haifai.
Lakini kitambo hakukuwa na elimu.
Zamani walikuwa wanachukua na wanaangalia yule kijana. Kwa mfano kwa boma lenu, nyinyi mmezaliwa vijana watano.
Naam.
Pengine wewe ni mdogo lakini umeoa una watoto. Lakini brother mkubwa ye yuko hajaoa, yuko tu.
Mhm.
Na hata hana stori za utaoa, na si ati si kwamba si mwanamume, ni mwanamume kwa sababu mamake mzazi alivyomlea anajua mwanangu ni mwanamume.
Mhm.
Sasa huyo ndo atatumiwa nyanya zake wamtafutie mke, na si nyanya wazee, nyanya wale wenye wanataniana, kwa sababu lilifanyika kwa babangu mdogo, ukiona kabisa baada hata sisi tushaolewa.
Mhm. Naam. Naam. Alitafutiwa mke. Sasa alimpenda vipi na huyu mtu amjui ni nani, anatoka wapi?
Huyo mke hakutoka hapo kwanza kwa hicho kijiji chetu.
Naam. Mhm.
Unasikia?
Mm.
Ieleweke vizuri, kwa sababu katika kijiji unachoishi tabia za hapo zako zinajulikana.
Mm. Naam.
Na yule naye yule mama yetu mdogo ambaye aliletwa alitoka mbali sana. Kulikuwa kuna mama ameolewa hapo kwetu jirani.
Naam.
Sasa yeye ndo alienda akaulizwa, huko kwenu hatuwezi pata mke mzuri mwenye tunaweza mletea huyu ndugu yetu?
Kwani ameshindwa kutafuta ama shida huwa ni nini?
Sasa unajua kwa jamii, haswa kwa jamii ya Kimijikenda, yani jamii zote, huyu ni mwanamume ako sawa kabisa, mbona asioe?
Naam.
Wengine unajua hawana ujasiri wa kutongoza, wengine wako tu hawana ujasiri wa kutongoza, lakini ukimletea mke hata mfukuza, kwa sababu huyo babangu mdogo aliletewa mke akanawiri, kumaanisha alikuwa hana ujasiri wa kutongoza, lakini ujasiri wa kutenda nao.
Eh.
Sasa ndio yule akaenda akachukuliwa akaletewa, mpaka sasa hivi wana watoto wanne, vizuri sana, wanapendana hata sana.
Hakumfukuza.
Lakini ilikuwa inafanyika kwa watu wakubwa, si watoto wadogo ambao wanasoma kama hawa.
Eh. Naam, naam, naam. Hapo hapo acha tumlete Masi. Masi, wewe pia tueleze, maanake si umetoka jamii ya Mapya wewe. Unatokea kaunti ya Narok.
Ndio.
Wewe ushapangiwa tayari wa kukuoa ukiwa mchanga ama bado hujapangiwa?
Kwanza kabisa mimi naitwa Mercy Nashipai, ama Mercy Masai, natokea Kajiado County, mwanzilishi wa Mercy Mission Foundation, kundi ambaye ni ya vijana.
Naam. Mhm.
Tuko katika mstari wa mbele sana kupigana dhidi ya ukeketaji wa wasichana na kupangiwa ndoa hizi za mapema.
Aha.
Na tunafanya hili kwa kuhakikisha kwamba wale wasichana wako kwenye zile rescue centers wanapata mahitaji ya kuweza kuwakimu wakiwa pale.
Mhm.
So ukaweza ukitaka kwenda kutusupport in any way, tuko na namba ambayo unaweza ukatupata nayo 0717 426 536.
Mhm. Ah, kweli kweli uko na foundation kweli, maanake umeizungumza katika dakika moja, yani tumeielewa ndani nje. Haya, tuambie sasa, ushapangiwa wa kukuoa ama bado wewe?
Mimi sijapangiwa kweli, lakini kule kwetu kama vile anaitwa
Ehe. Bikadzo.
Mkazo.
Bikaza wamesema kitambo ilikuwa watu wakubwa ndo walikuwa wanapangiwa ndoa.
Mhm.
Kidogo mimi hapo napingana na yeye, maana kwetu huko kwa Wamasai hata watoto wadogo kama Abigail, si wa kwanza kufanyiwa hii, imekuwa ikifanyika ni kitu, na ndio unaona bado mpaka sasa hii inafanyika,
Ehe. Aha, na sasa bado inafanyika. Maana ni kisa cha miaka miwili iliyopita hichi.
na unaona ni mtoto wa shule.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambayo inafanyika mpaka sasa na ilianza.
Aha.
Ndio.
Naam.
Na ndio maana unaona sisi tunajaribu kueleza ya kwamba hao wasichana wanahitaji pia muda wao wa kusoma.
Wa kusoma. Shikilia hapo Abigail, na Masi, nafahamishwa kwamba mwalimu Lantel tumempata ambaye ni mwalimu mkuu Daniel Lante ni mwalimu mkuu wa shule ya Ilbisil ambako aliokolewa Abigail na akapelekwa kwa pale. Mwalimu hujambo jameni, habari za Ilbisil?
Salama kabisa. Halo.
Mwalimu Daniel hujambo?
Salama sana.
Safi kabisa jameni, tufurahi kuwa nawe leo ndani ya NTV mubashara kabisa kwenye Gumzo la Sato. Na tungependa labda utueleze kwa kifupi tu pengine kisa chake Abigail. Je, amewahi kutafutwa na wazazi wake? Maana ametueleza, lakini wasiwasi wake ni kwamba je, bado anatafutwa? Yule mume aliyekuwa amepangiwa kumwoa na kupelekwa kwake miezi 9 bado yupo anamsubiri. Pengine umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba atakuwa akili, mawazo yake yametulia shuleni hadi sasa?
Mr. Abigail, nilikuwa nimeletewa na kikundi inaitwa Good Neighbors.
Naam.
Yeye alikuwa mbali kidogo na shule yangu, ametoka location nyingine.
Naam.
Nafikiri akaozwa na baba yake, akapelekwa location ya mbali inaitwa Mailio.
Mhm. Mhm.
Huko nafikiri alikaa miezi kadhaa, lakini ni mtoto ambaye kweli hakukubali hiyo na akatoka huko.
Naam. Mm. Mhm.
Wakati mmoja alikuwa ameletwa na ndugu yake kwa sababu walikuwa wanataka ile msaada inapeanwa na Good Neighbors.
Aha.
Msichana akahojiwa na Good Neighbors, maanake hiyo kikundi ilikuwa imefuata msichana akahojiwa, huyo akadanganyana kwa sababu alikuwa anajua atapelekwa nyumbani na ataenda kuchapwa kama atasema kingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa baadaye msichana akarudishwa kwa bwana, akaenda akakaa huko hata miaka yake ikapelekwa juu mpaka akatafutiwa kitambulisho.
Naam. Mhm.
Lakini siku moja yeye alijiokoa mwenyewe akatoroka,
Ah.
akaja mpaka Bisi,
Mm.
akarudi kwa ile kikundi ya Good Neighbors.
Mhm.
Hao ndio wakanipigia kwa sababu wanajua shule yangu ni ya rescue, na wakamleta msichana nikampokea.
Naam. Mwalimu, pengine baada ya kumpokea hadi sasa ni miaka mingapi? Je, familia imemtafuta wazazi wake, babake, mamake na yule mume aliyekuwa ameozwa awali wamemtafuta?
Hakuna mtu anaweza karibia hapo kwangu kwa sababu si wanajua nitachukua kwa njia ya sheria.
Aha.
Mimi saa hii sijui baba yake, sijui bwana ule alikuwa bwana yake.
Mm. Mm.
Mimi najua tu msichana na wale watu wamemleta wanajiita Good Neighbors, ambao hata wao bado hawajafanikiwa kumsaidia msichana.
Mm.
Kwa hivyo msichana ako chini tu ya shule, anasaidika na vile vitu vidogo vidogo tunapokea kwa ufadhili ambayo watu wengine wanakuja kuangalia wale wasichana.
Aha. Naam, naam.
Yeah.
Na pengine kabla nikuachilie kwa kifupi tu takwimu, pengine unapokea watoto wangapi wa umri kama wa Abigail kila mwezi kwa mfano ama kila mwaka?
Tuseme kwa mwaka, maanake hatuwezi sema kwa mwezi.
Naam.
Lakini hivi sasa mimi niko na karibu wasichana 70 kwa senta, kuanzia primary mpaka secondary.
Mhm. Naam.
Wengine wako na wafadhili, wengine hawana, wanategemea shule.
Naam. Ehe.
Sasa kizungumkuti ni saa ile wanamaliza darasa la 8, kama bado hawajapata wafadhili kama huyo, mimi nashindwa nitapelekaje secondary.
Mm. Mm. Ah, kweli.
Kwa mfano kama jana kuna mmoja amepata tu mfadhili na akapelekwa na amekaa miaka 2 shuleni.
Ah. Jamani wafadhili jitokezeni mwende pale Ilbisil kuwasaidia kina Abigail na wenzake. Mwalimu Lantei anazungumza. Na pengine mwisho kabisa, twajua huyu ni mtoto mdogo Bwana Lantei, lakini swali ambalo tumejiuliza kabla ya kutoa wito wako kwa wazazi ni kwamba wewe unaunga mkono hizi ndoa za kupangiwa, kwa mfano kwa watu wazima kama wewe, wapo hujaoa utafutiwe mke na familia fulani alafu uozwe, unaona hiyo ni sawa ama kuna tatizo hapo kama nyote mko wakubwa?
Ni mbaya, maanake kwanza inavunja watoto moyo na ni kama pia kudhulumu wao ama haki yao.
Na je kwa watu wakubwa?
Mimi sitaki hiyo, na ndio wanatorokea hapo kwangu.
Kwa watu wazima kwa mfano kama wewe?
Wanatorokea hapo kwangu shuleni sababu ni rescue center.
Na
Lakini
mwalimu, mwisho kabisa, labda ujumbe wako kwa wazazi wa kaunti ya Kajiado, Narok na kaunti zingine nchini Kenya ambako labda wengine wamejificha ficha lakini wanatekeleza vitendo kama hivi.
wito yangu ni kwamba wapatie wasichana wetu nafasi, wacha wasome, watachagua vile wataenda na maisha yao baadaye.
Ehe. Naam.
Ya, tusomeshe, jukumu letu ni kusomesha na kuwasaidia. Saa hii hawajui kitu, ni watoto wadogo.
Aha. Naam. Naam.
Ya.
Asante sana mwalimu, nimekuuliza swali sijui kama hukulisikia.
Na hata hivyo, hata vijana na wao wanataka waangaliwe, kwa sababu unakuta wengine wanaosu hata bado wakiwa shuleni.
Aha. Naam. Ah.
Hiyo ya wavulana haitokei sana kwa sababu hawaoni kama ni dhuluma, hata wao wanakubali.
Au wanafurahia.
Lakini unajua kijana tayari akiozwa
Eh.
hata yeye hataendelea tu na shule.
Ni kweli, ni kweli. Na mwalimu, twamalizia, wewe ushaoa, una mke?
Ya?
Una mke wewe?
Mimi?
Eh.
Unasemaje?
Umeoa, una mke wewe?
Halo?
Halo mwalimu. Nasema wewe ushaoa, una mke?
Halo? Halo?
Haya, wacha tu. Haya, asante mwalimu, asante, asante mwalimu Daniel Antea.
Halo?
Shukrani. Haya, mwelekezi wangu ni kama hanisikii mwalimu huyu, sijui kama hanisikii kweli ama hanisikii. Maana nimegundua nikiuliza tu swali la mke mwalimu hanisikii tena.
Halo, halo. Swali gumu.
Ni swali lakini nasikia kwamba kwa jamii ya Wamasai so wanaume si rahisi sana kuzungumzia masuala yake ya ndoa, haswa mke ni wako na wake wangapi, ako na watoto wangapi. Ni kweli?
Kuna watoto.
Kwanza anaichukulia kama swali ya madharau.
Oh.
Unamuuliza ako na mke?
Aha. Kwa nini nachukulia hivyo?
Tuseme ni ile mila yetu kwa Wamasai, yani wazee ni hivyo.
Eh.
Hufai kumuuliza, hufai kumquestion about bibi, ati uko na wangapi, uko
Aha.
Hiyo ni disrespect.
Manake swali langu la kwanza limekwenda na maji, nikaja kuuliza swali la pili likazama na upepo. Kwa hivyo sijui kama ni kwa bahati mbaya lakini tuachane na hayo. Asante sana mwalimu kwa kuweza kuzungumza nasi na pia kumsaidia Abigail. Masi, kabla kwenda kwa Bikazo, nataka tujue pengine wewe kwa wiki unapata visa vingapi na unavisaidiaje? Manake mila lazima itunzwe. Watu wanatoka mabara mbalimbali, watu wanatoka Uingereza, Marekani kuja kuangalia mila na tamaduni zetu, na ndio maana jamii kama zamaa zinasema lazima zidumishe. Unapambana vipi wewe kwa kila wiki, kila mwezi na visa kama hivi kuhakikisha kwamba mila ipo, lakini pia watoto kama hawa wanalindwa?
Kwanza kabisa huwa tunahakikisha tukienda kule kwa community, tunaendaga pale mostly tunaenda tunawapelekea. Unajua kwanza ndo community watu wakusikie, lazima uwapelekee kitu.
Mm.
So tukifika pale tunawapelekea chakula, tunakaa na wao, tunaweza kuwaelimisha ama kuwaeleza umuhimu wa kuachia msichana nafasi asome.
Mhm. Mhm.
Si msichana tu, hata wavulana.
Naam. Naam.
Maana unasikia kama kesi ya Abigail, hata ule alikuwa anapatiwa alikuwa mwanafunzi.
Mhm.
Kwa hivyo tunaweza kuwajulisha umuhimu wa kupatia watoto wao nafasi ya kusoma, kwa sababu wakiwapatia nafasi ya kusoma bado pale ndo watarudi waweze kuwasaidia.
Aha.
Alafu ukiwa umepangiwa ndoa inakuwa ngumu sana.
Naam.
Unaelewa? Sijui watu walikuwa wanaishije.
Hapo kitambo.
Unaenda unakutana na mtu humjui.
Mm.
Unajua sasa kuna ile mnaambiana mnapendana, mmejuana, lakini kwa sasa inakuwa ngumu kidogo.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo tunaweza yetu sisi ni kupambana na kuweza kuelimisha kule wazazi ya kwamba wawachie hao wasome, na pia sisi tunajaribu kusaidia hawa ambao wako rescued kwa kuwaprovidea zile vitu basic needs ili wasiweze kutoka kurudi kwa community, because wakisha kuwa rescued wakifika pale wanaachiliwa.
Aha. Mhm. Naam. Aha.
So unapata mwingine anaona wacha tu nirudi kule.
Mhm. Naam, naam. Nafahamishwa kwamba mwalimu amezungumza, amemwelezea mwelekezi wetu kwamba ako na mke na ako na watoto, kwa hivyo tusiwe na wasiwasi ndani ya Gumzo la Sato. Bikazo, maoni yako ni yapi?
Na kwani wewe ulikuwa na wasiwasi?
Wewe ndio ulikuwa nakuona na wasiwasi.
Mimi sina wasiwasi.
Eh.
Na wasiwasi pengine ningekuwa na dukuduku, na kama kweli hajaoa, mbona alinde watoto wa kisichana na yeye ni mwanamume, lakini madamu amesema ameoa ni vizuri.
Eh. Naam. Mm. Mm.
Sasa niulize swali.
Swali ni kwamba nimemuuliza swali zuri kabisa. Kuna mila, kuna tamaduni, lakini pia kuna usasa na maendeleo. Tuje wapi tupatane katikati ili tupate vyote?
Mila na utamaduni havitaachika haswa kwa Wamasai, kwa sababu saa hii tumekuwa kidogo, watu walisoma zama, kuna wale ambao hawakusoma, lakini sasa hivi watu wamesoma.
Naam.
Lakini maongezi ya wasichana wa zamani, kawacha nijiweke wa zamani, manake mnapenda kuniita nyanya wa zamani, na mimi na nyinyi ndo wazee. Sasa zamani za wakati wetu tulikuwa tunafundwa Lofty.
Hivi unasema kati ya wewe na Masi nani amezeeka?
Wewe si uangalie tu katika runinga. Ya nini tuulizane hapa tumalize mate na bado natoa ushauri. Sasa katika zama zetu
Hii mada tutairudia tukirudi baada ya pumziko. Shikilia hapo hapo Bikazo, naambua tuchukue pumziko fupi kidogo tulipe madeni, maana kuna vita hapa kati yako wewe na Masi. Haya, mtazamaji usiondoke, tutachukua pumziko fupi kidogo, endelea kusema nasi mitandaoni. Ndoa za kupangwa, swali langu ni tatizo ni mpangilio ama hazifai kuwa? Maanake mimi sina shida jameni, mimi nikija kuambua Lofty tumekuletea ndo huyu binti, mnaweza pendana kuoana, mimi namchukua, shida iko wapi? Tutarudi muda si mrefu. Karibu tena mtazamaji, jumbe ni nyingi kabisa leo. Mada ya leo, Bikazo ametulia, harushi mtu kijembe wala hachambi mtu yoyote, manake ni mada ambayo ni ya kuhuzunisha kwa upande mwingine, na pia tunakutoa taka masikioni kuhusiana na namna gani kumtafuta mchumba hadi kuoana. Na kisa cha Abigail ni kisa cha kusikitisha. Alikatizwa masomo akiwa darasa la 5, akaozwa na akakaa na mume kwa miezi 9. Hatujui kilichoendelea huko, lakini yeye alijaribu kadri ya uwezo wake akatoroka, na ndio maana yuko nasi hapa siku ya leo. Abigail, kisa chako wengi wamekisikia, lakini tunatumai kwa sasa hivi, mbali na mwalimu wako ambaye hapo alipo na wanafunzi wenzako anakutazama kama jasiri, kama jagina ambaye alijitoa katika jinamizi la ndoa ya mapema, wazazi wako pia labda wanakutazama. Una ujumbe gani kwao, hata kama unasema hamjaonana tangu utoke kule, wazazi wako?
Kwa wazazi, ningependa tu kuambia nawapenda, lakini wengine wenye wananiangalia wenye si wazazi wangu wenye wananitazama kwa runinga, wasiwahi fanya kitu nyingine yenye ni mbaya zaidi ya hii ama ni kitu ingine yenye ni kama hii ama ni mbaya zaidi ya hii, wasiwahi dhubutu kufanya. Lakini mimi wazazi wangu wasifanyiwe kitu yoyote, na babangu pia asifanyiwe kitu yoyote, waendelee.
Unawapenda wazazi wako?
Nawapenda sana sana. Mungu,
Unaona ni kwa nini walikufanya hivyo hata kama unawapenda hivyo?
mimi nikiona kwa akili yangu ama kwa mawazo zangu, ni venye babangu hakuwa na uwezo ya kunisomesha. Ndio maanake si kupenda kwake.
Kwa hivyo sikupenda kwake. Kwani kwenu binti ni wewe peke yake ama kuna mabinti wengine? Wasichana
Wengine ni wakubwa sana hata walipeanwa.
pia hao walipeanwa?
Walipeanwa.
Na kaka zako ni wangapi?
Wako wengi, kuna wenye wameoa, watatu wameoa na kuna watatu hawajaoa.
Au nao waliletewa wake ama walijitafutia?
Wameletewa.
Lakini hao hawana wasiwasi, wanaendelea vizuri tuna maisha.
Wako sawa.
Aha. Bikazo, wewe ni mzazi, wewe ni nyanya, huu mjukuu wako ametoa kauli yake kwa wazazi wake. Hii kauli unaitathmini vipi wewe?
unajua mzazi saa nyingine hufanya uamuzi kwa msongamano wa mawazo. Kupitia msongamano wa mawazo akaona afanye uamuzi. Lakini mimi husema afadhali ufikirie kwanza, basi wazo la mwisho ndo litakupatia jibu.
Naam.
Hata kama sasa umepigwa kofi, mfano nikupige kofi, wazo la kwanza litakwambia chukua gongo nilipize. Lakini ngoja lile wazo la mwisho lile litakalokuambia na kuachia Mungu. Huyu mzazi kama sisi hata kwetu, yani tuseme katika pwani ya kwetu, sio sote ambao tulibarikiwa, si ndio? Lakini wengi sana walikuwa wanaenda wanalimia vipande, wanarudi wanasoma. Kuna makuti kule kwetu walikuwa wanaokota korosho, wanauza, wanarudi wanasoma. Kwa sababu huyu ni mtoto mdogo sana Lofty.
Kwa hivyo unasema mzazi hana sababu ya kufanya hivi hata kama ni maskini hohehahe.
Usifanye, usiozeshe mtoto ndovu.
Ehe. Lakini Abigail anasema wazazi walikuwa hajiwezi, anahisi.
Sasa sikiza kisa, kwa sababu anasema hata huyo aliyeozeshwa kwake babake mwenyewe alikuwa ameaga, hao wenyewe pia hawakuwa na kitu.
Kwa hivyo ni kama kutolewa kwenye kikaango kutupwa motoni.
Sasa ni kama ambaye na kutoa katika hichi kijumba changu ni kidogo, hebu nikusukume kule mbele, na bado shida uko nayo, unanielewa?
Aha. Naam.
Kwa Kwa hivyo hakuna ndovu alilemezwa na pembe zake.
Mhm.
Siku zote huwa tunasema tunaomba Mungu tu, hatujui kesho yetu itakuwa vipi.
Mhm.
Watoto tuwalee katika njia nzuri, ndo kesho huyu akisoma akimaliza, mzazi uwe na sura ya kumwangalia.
Naam. Aje asaidie babake. Mm.
Umesema vizuri sana Kadzo, leo ni mpole. Mimi ndugu yangu naenda kama Biblia lisemalo, kama ni wakubariki nitabariki, na kama ni wakulaani nitalaani.
Naam.
Mimi siogopi, na kama ni wakuonya nitakuonya.
Lakini ni vile nimekuzuia, ulikuwa umemchokoza Masi, ni vile nimekuzuia kidogo.
Angekuwa yeye mtoto alijiondoa mwenyewe kwenda kwa mwanamume, sasa angenitambua mimi ni nani, lakini kwa kuwa alifanyiwa madhila, mimi nampa pole sana.
Ungempapura. Eh. Eh. Naam.
Pili, amesema alipotoka barabarani kwenda kukimbia akapatana na basi la shule.
Eh. Mm. Naam.
Sasa yule mwalimu badala ya kumsaidia anasema na yeye akamfanya kijakazi.
Mm.
Kwa hivyo saa nyingine tunakimbia tukisema tunaenda kutafuta msaada, kumbe hapo bado.
Mm. Unaanguka kwenye jinamizi jengine.
Na hapo shule mimi naomba wawe wanapelekewa washauri, kwa sababu huwezi tolewa kwa kitanda upelekwe kwa masomo.
Aha. Mm. Hapo hapo kwa ushauri, shikilia hapo Bikadzo. Masi amegusia hoja nzuri sana ambayo nilikuwa nimekuwekea nikuvute hapo. Mnawasaidiaje? Maanake kuna ushauri nasaha, kuna vyakula, kuna mavazi, kuna visodo wanahitaji na kadhalika. Mnawasaidia namna gani kwa hayo yote haki na Abigail?
Mimi mwenyewe nimefanya psychology, kwa hivyo tukifika pale kwanza kabisa tunahakikisha Creston College.
Umefanya psychology wapi? Mhm.
So tukifika pale, kitu ya kwanza tunahakikisha kwamba tunawaongelesha, tunawapatia mawaidha.
Mm.
Huwa tuko na session, tunawaambia tuko wengi, enda msichana, enda chagua ule mtu yoyote unataka, ongea naye, enda umwelezee.
Mhm. Naam.
Na unapata sa mtu atakuwa open kuongea na mtu mmoja, kando ikiwa ni kundi.
Mm. Naam.
So wakiongea tunaweza kujua shida zao, inakuwa ni rahisi kwenda kuanza kuwapatia mawaidha.
Aha.
Ikifika ni wakati wa sodo, tunawapatia, sijui kama kuna hizo picha zilikuwa, tunahakikishaga pia tunawapatia
Aha. Mm.
vitabu tunawapatia pia.
Mhm.
Yani tuna make sure pale shuleni tunajaribu kwa uwezo wetu. Ni kweli hatuwezi tukawakimu ati tukawapatia ya mwaka mzima, lakini tunawasaidia na ile uwezo ambaye sisi tunaweza ili waweze kubakia pale.
Mm. Mhm. Mhm. Na uwezo ambao uko nao ni kiasi gani? Uwezo wa Mercy Mission Foundation ni kiasi gani ambao unakufanya wahimili hawa, ama ungependa usaidiwe namna gani Wakenya wanakutazama?
Okay, kwanza kabisa tuko na uwezo ambao si mdogo na si mkubwa. Tunategemea pia wafadhili pale nje. Kwa hivyo kama uko pale nje na unaweza ukadonate pad, si lazima utupatie pesa, unajua.
Mhm.
Unaweza ukatupatia pads, nguo, chochote kile uko nacho. Pia watoto kama hao wakimaliza hapo class 8 tunasikia wanakuwa na shida ya kuendelea mbele. Kwa hivyo ukiwa uko pale nje na ungependa kukua pamoja na sisi ama kutusupport, tuko na paybill ambayo ni 247247, account number ni 426536.
Kwa hivyo mtu kwa sasa akitaka kumsaidia Abigail aendelee na shule, aende kidato cha kwanza na kuendelea, anaweza kutuma mchango wake kupitia paybill hiyo.
Ndio. Ndio.
Hebu izungumze tena.
247247, account number ni 426536.
Mhm. Mhm.
Na pia unaweza ukawasiliana na mimi direct kupitia 0717 426 536.
Naam. Mhm. Hiyo namba pengine tena uirudie.
0717 426 536.
Hii ni nambari ya shirika hili ama ni yako binafsi? Maanake Bikadzo anakuangalia na jicho la pembeni, anafikiria labda unapeana namba alafu iweje iweje.
Hiyo namba ndio tunatumia kwa shirika ya Mercy Mission Foundation, na bado ukiweza kunipata ni yangu bado personal.
Mercy Mission. Italeta jina gani pale mtu akituma kwa M-Pesa?
Oh, ukituma kwa paybill. Ukituma kwa paybill itakuletea Mercy Mission CBO.
Aha.
Na pale kwa bank siwezi enda peke yangu nikatoa pesa.
Aha.
Lazima niende nikiwa na watu at least 2 officials wakaweka signature.
Kwa hivyo pale hela ziko salama usalmin.
Very secure. Ndio, Mercy hawezi toroka na pesa.
Aha. Naam, mwisho kabisa, Bikadzo ukija kufunga kazi, zungumza na wasichana wenzako ambao wengine wakipelekwa wanakubali. Mwanzo watu wanajiuliza miezi 9 yote mbona ukavumilia hivyo huo muda wote? Ni kipi kilikuwa kinakufanya usitoke mwezi wa kwanza?
Nilikuwa nataka kuhalalisha damu wasione kama ndaweza toroka.
Ulikuwa unawazubaisha zubaisha.
Kwa sababu ningetoroka mwezi wa kwanza, ningetoroka kwanza venye tu nimetoroka mwezi wa 9 sikuwa na fare ya kuja huku, lakini nilikuwa tu nataka kuwatuliza.
Mm. Aha. Tuliza tuliza, alafu
Juu siku za kwanza hata na yeye hakuwa anaenda job, alikuwa anakaa nyumbani ndio isikuwe nimetoroka.
alikuwa haondoki.
Na siku zenye anaenda ananiacha na bibi wa brother yake mkubwa.
Aha. Walipozubaa ndo ukatoka.
Sasa ndio sasa nikawasubaisha ndio nikapata kutoka.
Haya, ujumbe wako kwa mtoto mwenzako kama wewe ni upi? Yule ambaye akienda yeye anasema mimi nishaozwa, acha nikae.
Ningependa kumwambia asikate tamaa, bali aendelee kumwomba Mungu amsaidie na pia atumie akili yake yeye mwenyewe.
Aha. Na mwisho kabisa, ukiwa mkubwa ungependa kuwa nani? Ungependa kufanya kazi gani, taaluma ipi?
Ningetaka kuwa daktari.
Kwa nini?
Imeni nice,
Imekunice, ha?
nimependa tu.
Ile taaluma imekunice. Haya, Abigail angependa kuwa daktari. Bikazo, kauli yako ya mwisho labda tukimalizia.
Zidishia we kweli daktari.
Ehe, Mungu amzidishie.
Lakini kama nilivyomsikia mwalimu na kama ulivyomhoji amesema kama sasa hivi huyu ako darasa la 8, wengine wana wafadhili na wengine hawana wafadhili, kama yeye hana mfadhili. Sasa tatizo lake ni kubwa, ni kwamba atakapomaliza class 8, sasa sijui atashikiliwa mkono na nani. Hili la kina Masi ni shirika la kusaidia, lakini huyu anayetaka ni mfadhili wa kumshika mkono mpaka amalize kidato cha 4.
Naam.
Kwa sababu kina Masi hawa wanasaidia visodo, nguo, mafundisho, nini, na pengine wanasaidia kila mahali. Lakini sasa yule anataka yule atakayemshika mkono mpaka kidato cha 4. Kwa sababu ni msichana very innocent na ni mdogo.
Kwa hivyo watu wajitokeze. Bikazo, leo pako unatumia kimombo bana.
Mimi bwana nimekuambia kama ni ushauri nitakupa na kama ni maonyo nitakupa. Wazazi sisi sana sana tunapenda sana kuwapatia nani maisha mazuri watoto wetu.
Ehe.
Lakini kuna wazazi ambao wameona huyu mtoto wangu kwa kuwa ni msichana basi mtoto wangu ataniletea faida fulani.
Naam.
Unaona?
Ehe.
Hatuangalia kuwa huyu mtoto kesho atakuwa na maisha yake.
Aha, aha.
Kwa hivyo sisi wazazi pia tuwafundishe vizuri watoto wetu, kwa sababu siku moja watatuachilia, watakaa peke yao.
Naam.
Kama sitampa elimu mtoto, nimpatie tu vitu vya starehe, havitakuja kumsaidia.
Lakini mwisho kabisa Bikazo, sasa naomba unipe ushauri. Umesema mimi nisipangiwe, nikiletewa mke nimkatae kwa sababu sijui tabia zake, ama naweza pangiwa na mambo yawe sawa.
Unajua zamani ulikuwa wewe ni hozo, hujielewi, unatembea hujijui, lakini sasa elimu imekuingia na ufahamu umekujia.
Ehe.
Na utongoze kwa yule anayekupenda, sio yule unayempenda.
Ah.
Wasichana munisikie vizuri sana.
Ehe.
Tongozweni na wanaume ambao nyinyi mumewapenda, sio wale wametupenda.
Si mwafaa kupendana.
Mwanamume akipenda mwanamke ujue hajapenda mwanamke mmoja.
Ehe.
Lakini mimi nikikupenda nimekupenda. Na ndio maana mlipewa macho ya kuona, sisi tulipewa moyo wa kupenda.
Eh. Ehe.
Na ndio maana wasichana hawaelewi ukimwambia mambo.
Masi, unaelewa, unakubali?
Na ndio maana hawa hawataelewa kwa sababu
Ule si atakutesa kama hakupendi jamani.
hata mwanamume ni kutunzwa. Wewe akupende original, lakini kwanza ni wewe, kutunza ni hapa
Mi anipende. Mi
Ehe.
kwa moyo.
anipende, mi hata nisipompenda tutatumia upendo wake.
Sasa unaona wasichana wa siku hizi ndio hawa, ukimwambia mambo utayaweza, mambo mbotela.
Eh. Ehe. Eh.
Lakini sisi zamani ilikuwa shikamoo marahaba. Ehe.
Kwa hivyo
Na ndio mtashindana nao hivi, mwisho mnakuja nyote mmevaa masuti, mume na mume hakujulikani.
ehe. Ehe.
Kwa sababu gani? Sote tunasema tuna elimu, sote tunasema tulifundishwa, sote kwetu ni mataji, tuna elimu tumesoma, lakini ni uwe na akili ndio muhimu.
Ehe. Haya, sawa. Nitakuona baada ya kipindi unishauri vizuri, manake kuna pahali nimeshindwa.
Tayari mimi nitakushauri.
Lakini kabla umalize, Bikazo alikuwa amenichokoza kweli, lakini tukasema
Eh. Eh.
We nyanya usiombe kuchokozwa na
tunaheshimu wakubwa.
Alikuwa
mimi.
Alikuwa amenichokoza, lakini wacha tunaambiwa tuheshimu wakubwa.
amekuchokoza? Kwa hivyo
Bwana wewe Lofty,
Wacha tusiingililie hapo kabisa,
umemsamehe.
umesema leo mimi
Eh.
tena kutoka rohoni.
maruhani wangu wamelala, waache walale.
Eh. Eh. Mpatie handshake basi, mkono jameni, salimia. Eh.
Lakini si ninamwambia ukweli, si ninamwambia ukweli.
Kuleni amani. Mtu na mjukuu wake. Aya, asante sana jameni, shukran sana Masi na Shipai wa Mercy Mission Foundation kwa kuweza kufika. Bikazo Ndundi mshauri wetu, Tom Mako ameingia mitini, naambiwa kwamba kidogo usafiri umemtatiza. Abigail Kapei, shukran kwa kueleza kisa chako, na mwalimu Daniel Dantei kwa kazi nzuri ya kuwahifadhi akina Abigail na wengine na pia kusema nasi. Mimi naitwa Lofty Matambo, asante kwa kutazama Gumzo saa 1 kamili na kuletea taarifa za NTV Weekend. Endelea kutazama.